Unajua pia tuanze na tamasha la Simba, tamasha ambalo lilienda vizuri. Tumeshuhudia mchezo Simba akipoteza dhidi ya Polisi, lakini pia tumeshuhudia show za wasanii na surprise mbalimbali, lakini story kubwa ni speech ya Mohamed Dewji Mo ndio ambayo ikazua maswali mengi zaidi. Kwa namna wewe ulivyoisikiliza speech ya Dewji umeielewaje? Kabla tujaanza kugusia vifungu vichache vichache ambavyo ndivyo ambavyo vimekuwa headline sana kwenye mitandao ya kijamii.
Kwangu ilikuwa speech nzuri na inayoeleweka, lakini kwenye mapokeo ya kila mtu inawezekana ikawa ni tofauti. Kuna wale ambao wanayachukulia mambo kwa wepesi, wamefanya limekuwa jambo la utani, lakini wale watu serious ambao wanataka kutafakari vitu, nafikiri wameiweka kwenye sehemu ya upande wa kitu serious ambacho wanakitafakari, na nafikiri kwenye maswali yao ndio watapata majibu. Sasa labda kwa sababu wamesema unataka tuchambue hivyo vipengele, mimi nitavisikiliza vipengele unavyotaka vichambue, mimi naweza nikakuchambulia vizuri tu, lakini mimi siko kwenye ile part ambayo ya watu yaliyozungumzwa wao wameona ni kama mambo ya kufurahisha au kuchekesha, kwa sababu mimi sio comedian.
Hapo kwenye hivyo vipengele Mo amezungumza kwamba tayari ameshapeleka na ofa mezani kwenye bodi kwamba anahitaji kuichukua hisa Simba kwa bilioni 30. Ameziweka hadharani kwamba ashapeleka pale bilioni 30. Lakini tunakumbuka 2017 Mo aliweka bilioni 20 ili kuweza kuwa sehemu ya hisa ya Simba. Watu wakawa wanachanganya. Je, bilioni 20 ya Simba bado ipo ama hii bilioni 30 itajumlisha na ile 20 kuwa 50 ama ataongezea 10 ili kutimiza 30? Kwa namna wewe umeelewaje?
Mimi nimeelewa nazungumzia kitu kingine tofauti na kile, na inawezekana hii pia inawachanganya watu, kwa sababu pale anazungumzia kwenye swala la uwekezaji wa miundombinu kwenye uwanja wa Bunju, na kwamba tayari fedha iko benki, kwamba ombi lile litakapopitishwa na bodi ya wadhamini ya klabu ya Simba, basi tayari mara moja kazi itaanza kufanyika, kwa sababu na mimi nilisikia kwamba ameshatoa ofa kwa uongozi kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya kisasa kama tunasema ni training center, kwa sababu klabu zote kubwa duniani zina training center. Simba ni kati ya klabu yenye training center yake ambayo wanaimiliki wao, lakini nimeona kwamba ndoto ya yeye Dewji ni kuitengeneza kuwa training center ya kisasa ambayo itaendana na ukubwa wa klabu. Kwa hiyo hiyo inahitaji uwekezaji, na uwekezaji yeye kama mwekezaji ameshajitokeza kama alivyosema. Kwa anasikiliza bodi ya wadhamini ya klabu ya Simba ambao ndio wamiliki na wale waliotajwa waliowasikia pale, Mzee Kapuya, Adamu Mgoi, nafikiri kuna Mzee Mihayo na wengine ambao wakipitisha hilo sasa au wakakubaliana, maanake ni wao sasa kukubaliana na kuona kama alichokiwekea ni sawa na kina maslahi kwenye klabu pamoja na yeye mwekezaji, wakikichakata wakiona ni sawa, basi ndo swala hilo litaenda kufanyika, kwa sababu ukiangalia klabu zetu nyingi hazina viwanja sahihi vya mazoezi, hazina kabisa viwanja au hazina viwanja sahihi vya mazoezi. Mfano, nimekuwa nikizungumzia kila siku na linaonekana hili jambo ni kama vile kusakama. Sasa ndio nimekuambia kwenye kusikilizwa na watu, wanapokuwa na kusikiliza mapokeo yao inategemea pia na mtu yeye uwezo wake wa kupokea ukoje. Unasema mimi katika kitu kinanishangaza na kinaniumiza sana kama Mtanzania ni klabu ya Yanga kutokuwa na training center yake. Yaani Yanga haina uwanja wa mazoezi. Maana yake kila siku fedha za mazoezi Yanga wanalazimika kulipia, kwa sababu wanafanya mazoezi kwenye uwanja wa mtu. Sababu tukubaliane kwa pamoja kwamba Yanga hawamiliki kule wanapofanya mazoezi Avic Town. Avic Town ya mtu, na hakuna mtu anaweza kaiweka Yanga bure ikakaa na kufanya mazoezi. Kwa maana yake wanalipia pale. Wangekuwa na training center yao wasingekuwa wakilipia, lakini Yanga wao wameamua kuruka moja kwa moja bila kuwa na training center, wameenda kutengeneza, wanasema watengeneza uwanja. Maana uwanja wa Yanga nao umekuwa ni ndoto, imekuwa ni hadithi, na ukijaribu kuigusa hiyo hadithi inawaudhi wengine ambao nafikiri majority ni chawa wa wahusika. Hawataki kusikia kinazungumza kitu chochote, hawataki kusikia watu wanahojiwa wakati hivi ni vitu vya hadharani, say public things. Hauwezi kumkataza mtu kuzungumza wala kuhoji.
Kwa hiyo tukirudi kwenye hoja hiyo ya msingi ni kwamba mimi najua kwenye issue ya training center ya kisasa inayotaka kujengwa Simba, na nafikiri ndio alichokuwa anakiongelea Mohamed Dewji, lakini swala la uwekezaji wa bilioni 20 na bilioni 30 hivi ni vitu viwili tofauti. Sasa sijui, inawezekana mimi pia nisikuelewa vizuri.
Lakini pia hapo Mo amezungumzia ishu ya kuambiwa yeye atoi, yeye anazuia mchakato wa utoaji wa kadi za wanachama. Sema pale mchakato huo mwekezaji anaingiaje? Yeye mwekezaji atoi kadi za wanachama, lakini taarifa ama stori zinazungumzwa kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao anazuia huo mchakato usikamilike.
Unajua niliwahi kusikia na mimi, lakini swali langu lilikuwa kama jibu lilivyotoka kwamba Mo anawezaje kuzuia wanachama wasipewe kadi. Na unajua wanachama wakipewa wengi kadi, unajua ni faida pia kwa mwekezaji, sababu mwekezaji anataka kuifanya klabu iwe kubwa. Moja sababu ya klabu kuwa kubwa ni kuwa na wanachama wengi. Wanachama wa Simba wamekuwa na hamu kubwa ya kutaka kuwa wanachama wa klabu yao, kwa maana wanachama wapya, lakini zoezi lilikuwa limesimamishwa kutokana na mchakato wa transformation. Na transformation imekuwa ni ile ambayo isiyoisha kwa muda mrefu sana. Bahati mbaya sana, sisi wa Tanzania ni wale watu tunapenda kuhadithiwa hata kile ambacho tunaweza tukakielewa. Yaani Watanzania wengi hawapendi kutumia kuizungusha akili yao kupata uelewa wa jambo fulani. Yaani mtu unaweza ukamuona mtu mrefu, mfano kama wewe mzuri, lakini mtu anaweza akaambia unajua mzuri hivi unavyomuona ni leo tu mchana ndio mrefu hivi, lakini ikifika usiku ni mfupi sana. Sasa unajua katika hali ya kawaida utajiuliza huyu anawezaje kupungua urefu na ufupi kwa wakati mmoja, lakini mtu anaweza akaamini. Swala hili la wanachama ni swala la upande wa klabu, lakini mtu anaambiwa anayezuia ni Mo na mtu anaamini. Lakini hii inatokana na nini? Kwa sababu Simba na wenyewe wanaficha na hawataki kusema kwamba ndani ya Simba kuna watu ambao hawataki maendeleo ya Simba na wanataka maendeleo yao binafsi. Watu hao ndio wanaendesha zoezi la kuonyesha fulani ni mbaya, na ukiangalia pia hawataki kusema tu ukweli. Na niliona pale, sikumuona Mo amelizungumzia hilo kwamba kumekuwa kuna group la watu la ndani ya Simba, especially wale wengi waliokuwa ndani ya uongozi na sasa hivi hawapo, wamekuwa wakitaka kumsukuma Mo nje ya klabu kwa sababu wanaamini ni sehemu ya nguzo ya nguvu ya klabu ya Simba. Kwa hiyo wanataka akiwa hayupo huenda Simba iingie kwenye labda sijui, sijajua, labda bakuli au something, alafu wao wajaribu kutafuta watu fulani kama kuja kusaidia basi waingie. Kama ukikumbuka kuna kipindi fulani ilizungumzwa issue ya uongo ya DP World. Mpaka mimi nilipopata nafasi ya kumuona yule mtu wa DP World, nafikiri ndio nilivyozungumza siku hiyo nikawa nimeimaliza ile issue. Kwa hiyo imekuwa kuna hali ya watu ndani ya Simba wanafanya mambo kwa maslahi yao na kesho kutaka kuonyesha kwamba Mo huyu hafai na kadhalika, ambayo unajua vitu vya Mo na Simba havihitaji kutafutwa sana. Ndio nimekuambia kuna ile watu kwa nini hawataki kufikiria. Yaani leo unaanza kuona Mo ni mbaya kwa kipi? Kwa sababu vizuri vyake vingi vinajieleza kwenye klabu. Wakati fulani kama unakumbuka, kuna kiongozi mmoja sasa hivi yuko madarakani alizua swala la kusema kwamba Mo hatoi hela, na akalisambaza kwa watu wengi na rafiki zake na nani, na hata ukikutana naye na mimi nilikutana naye akaniambia hivyo hivyo tu. Lakini baadaye ilipokuta kuja kutoka confirmation ya fedha, kwa sababu unajua tena vitu hivi ni ushahidi, akakaa kimya yule mtu tena, lakini hakuna clarification. Unajua watu wanafiki huwa hawaoni aibu kuaibika kutokana na kufanya mambo ambayo hayako sawa. Kwa hiyo kwa kifupi, ni jambo zuri sana kama wana Simba wakawa wanaelewa kwenye klabu yao nini kinachoendelea, nini ambacho kinachotakiwa kufanyika kwa usahihi kwa ajili ya kuisaidia klabu yao. Na migogoro haiwezi kuwa msaada kwa maendeleo ya klabu yoyote, iwe Simba iwe Yanga, na wasikubali kupoteza watu ambao wenye misaada mikubwa. Nimemsikia Mo siku ile akasema kuna fedha anatoa ambayo inakuwa kwenye system, lakini kuna anayotoa ya ziada nyingi. Hiyo inakuwa ni mapenzi yake, kwa sababu unaweza vipi ukasema Mo, unajua kwamba Mo hana msaada Simba. Unajua Simba, Mo baada ya kuondoka, mafanikio ya kimataifa kwa Simba yalishuka kabisa, lakini alivyorudi Simba ndio imerudi, na Simba ndio nembo ya klabu nyingine zote za Tanzania kwenye swala la kufanya vizuri. Lakini nyuma ya hayo mafanikio ambayo wengi wanaiga leo yametokana na sapoti kubwa ya Mo, akiwa yeye ndo anasaidia klabu yake ya Simba.
Kwa sababu tunajua ni mtu wa Simba, Simba na Simba. Hata leo akiondoka bado atabaki kuwa mtu wa Simba. Kwa hiyo watu wa Simba pia wasitoe nafasi kwa watu ambao wana maslahi yao binafsi kutaka kuwaonyesha kwamba fulani ni mtu mbaya, au isitokee baadhi ya watu wengine wa Simba wakalazimishwa kuingia pale, lakini vita yao ikawa na Mo. Sasa si mfano Mo si yupo, kuna mtu mwingine wa Simba ana fedha zake, labda tuseme kwamba Alimzuri anataka kusaidia kwa sababu yeye klabu yake ni Simba, aingie naye asaidie. Yani asiingie kwenda kupambana na Mo, kwamba kila anayeingia anataka kwenda kapambane na Mo. Sasa sio vita na Mo, ni vita ya pamoja kuunganisha nguvu kuisaidia klabu yao. Na uzuri nafikiri kati ya klabu zenye kauli mbiu bora sana inawezekana Afrika ni Simba. Nguvu moja, very short and clear. Kwa hiyo ile nguvu moja inapaswa ndio iunganishwe kwa kipindi kama hiki. Kuna mtu aliniuliza wakati fulani, sema sasa mbona sijakusikia ukiongelea ule mgogoro uliotokea wa kina Mangungu?
Mangungu Boy.
Nikasema unajua Simba kilitokea kitu kimoja kwangu kilikuwa very surprised, kwamba ugomvi umetokea, vurugu zimetokea leo, press release ikatoka leo, tukakaa nafikiri siku moja press release ikatoka nyingine ambayo inaonyesha wao wenyewe wameshakaa na kumalizana nao. Tunataka tukae tuzungumzie nini sasa? Na wao wamesema wanasonga mbele, kwa sababu mimi kichwa kwake imenishangaza kwa nini ile jambo lilitokea pembeni pembeni, kwamba mkutano wa Simba unafanyika si unajulikanaga mkutano wa Simba, lakini kama wa dharura, kwa nini wengine hawajui? Kwamba uone baadhi ya viongozi na wengine hawapo. Kama ni viongozi wa bodi tunajua kwenye kikao wote wanakuaga wapo kwa pamoja pale, kwa nini siku ile wale walikuwa hawapo? Lakini kwa nini hawa waliamua kufanya na wenzao hawajui? Yani ilikuwa ndo maswali nakwenda kujiuliza, lakini kabla hatujajiuliza na kupata majibu, wao wamekaa tena, wamesolve issue yao, si ndio? Wamekwenda kuifanya, kwa maana ya kwamba sasa wanakwenda pamoja, kwa sababu ile ulikuwa unaangalia ilikuwa inatenganisha, hawa wanaandaa timu, hawa wanafanya kikao, hawa wanaandaa Simba Day, sio wako busy na Ngorongoro, sijui hawa wanafanya kikao. Ilikuwa ni kitu ambacho sio picha nzuri kwa klabu kubwa kama Simba, klabu ambayo ina vitu vingi vya mifano kufuatwa na watu. Lakini kama wao wenyewe wameona, wamerudi nyuma, wameenda kukaa sasa, watafanya mambo yao kwa pamoja au kwa kusikilizana. Kwa sababu kupishana si jambo baya, si ndio? Lakini kuna kupishana kwa kusikilizana, kwa sababu kama wao wamerudi kukaa chini na wanaona wanaweza wakafanya, ni jambo zuri sana. Lakini mimi msisitizo wangu ni kwamba bila ya woga kwamba wana kila sababu ya kufanya chochote wanachotaka kufanya, lakini kwa maslahi ya klabu ya Simba. Na niwakumbushe viongozi wote upande wa klabu, upande wa mwekezaji, kwa maana ya wote, tukianza wenye viti wote wa bodi, mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa klabu, lakini wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba pamoja na wale ni nini mnaita member board of trustees, kwamba wajue cheo ni dhamana na pale wako kwa muda, kwa sababu hii klabu ni ya watu na ni klabu inayobeba mioyo ya watu. Kwa hiyo wanapofanya, kama wanafanya jambo bora kwa ajili ya kutetea klabu, ni jambo zuri sana na tunapaswa kuwaunga mkono sana. Lakini kama wanafanya jambo kwa ajili ya klabu iharibikiwe kwa sababu ya masuala au maslahi yao binafsi, au wanafaidika kutokana na migogoro ile, ni jambo baya sana, na I think karma itawatafuna kwenye hili. Kwa hiyo wafanye jambo ambalo linakwenda kusaidia klabu, kwa sababu wamepewa hiyo dhamana. Kuwa wakali wakati wanatetea maslahi ya klabu yao, kupinga labda chochote ambacho wanaona hakiko sawa, nafikiri ni jambo zuri sana. Lakini kwenda kwa utaratibu ulio sahihi pia ni jambo zuri sana. Kwa hiyo kwa jambo walilofanya la kurudia, wameungana tena, wanakwenda kwa pamoja, kama watapishana na vyovyote vile, nafikiri ni jambo zuri sana kwa maana ya afya ya Simba ambayo inabeba mioyo ya Watanzania na watu wengine wengi sana.
Sasa Jembe, hapo hapo watu walijua surprise ni Feisal jezi namba 6. Lakini cha ajabu tajiri amesema pesa iko benki. Sema usajili bado hujaisha lakini pesa iko benki. Watu wanasema sasa pesa benki vipi wakati pesa inatakiwa apewe Feisal? Tumuone kwenye jezi nyekundu.
Mimi najua, unajua kwenye hili mimi ninachojua Feisal ni mchezaji wa Azam mpaka sasa. Na kama wisely talking, professional talking, tunabidi kuheshimu kama mchezaji wa Azam. Na nafasi yake ya kucheza Simba au timu nyingine ipo. Na najua Feisal ni mchezaji anayetakwa na timu zote, sio Simba peke yake.
Yanga na wengine na wengine, na wangetamani kila mtu acheze kwao kwa sababu ni mchezaji bora, ni mchezaji mzuri, lakini kwa sababu sasa hivi ni mchezaji wa Azam, kama klabu zimeshindwa kumpata katika wakati huu, basi tuheshimu kama ni mchezaji wa Azam na tuheshimu na yeye pia kwamba anaitumikia klabu yake ya Azam. Tumwache mpaka siku tutakaposikia wamemsajili, kwa sababu watakaokuja kutoa taarifa ya usajili kuhusiana na Faisal, kama wamemsajili ni Simba watasema, kama wamemsajili Yanga watasema. Sisi kazi yetu kusikiliza na kumwombea Fei mazuri kwenye kila hatua ambayo anakwenda, kwa sababu ni kijana wa Kitanzania, amekuwa akiwakilisha taifa letu vizuri, klabu zetu vizuri, kwa hiyo tunapaswa kumuunga mkono.
Sasa Jembe, kwa namna ulivyoiona Simba timu yao ilivyocheza katika siku ya Simba Day, lakini pia unaweza kwa uchache ukazungumzia performance ya Ahmed Ally, namna alivyoingia kuwachukua Simba mnyama kuja kukutana na Simba binadamu ama Simba team, unazungumziaje? Lakini kwa timu yao inakupa matumaini ya kuona Simba inaenda kufanya vizuri kama ambavyo Mo Dewji alivyozungumza, anaiona Simba kuchukua kombe la Afrika.
Kwa Ahmed, mimi nimekuwa nikisema mara zote na ni vigumu pia kukubaliwa kwa sababu ndani yake kuna kuwa katikati kuna ushindani. Bahati nzuri mimi Ahmed ni na Ali, hata na Haji ni kati ya ni watu ambao nimefahamiana nao kabla hawajawa wasemaji wa klabu ya Simba. Haji akiwa rafiki yangu miaka hiyo akiwa mwandishi na ni kati ya waandishi wa zamani bora. Alafu nafikiri Haji ni zaidi ya age yangu mimi. Alafu Ahmed na Ali alipita hapa Global ingawa kwa kipindi kifupi, lakini alikuwa pia Global nini Habari Corporation ambako mimi ndo nimeanzia. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimezungumza naye mara nyingi sana. Ahmed akiwa Star Times anaijua ile ambition yake. Kila mtu ana mchango wake, lakini to be honest Ahmed amekuwa mbunifu sana, na kwangu namuona kama ndiye kijana amefanya vizuri sana kwenye tasnia. Haji amekuwa ni yule mtu ameamsha amsha ya tasnia ya wasemaji, kati ya wasemaji wa kwanza ambao wameleta thamani kubwa kwenye wasemaji wa clubs. Lakini Ahmed amekuja kuiheshimisha zaidi, lakini amekuwa gumzo na amefanikisha vizuri zaidi. Mfano nimemuona Ali akitambulisha kwa mara ya kwanza, na ndoto yake ilikuwa ni kutambulisha, nafikiri amefanya vizuri, lakini kwenye level ambayo ukimwangalia unasema anatakiwa aende akajifunze zaidi na zaidi, akajiimarishe zaidi na zaidi. Amefanya vizuri kwenye level yake ya mwanzo, si ndio? Kwa sababu ndio ameanza. Lakini unamuona Ahmed akiwa anafanya, unaona it's a different level. Na ukiangalia sasa anaweza kawa anafanya vizuri kuliko Ali, kwa sababu pia Ahmed amefanya mara nyingi zaidi. Kwa maana yake amejifunza zaidi, ana experience kubwa zaidi ukitaka kumfananisha na Ali. Kwa hiyo hata ile ya kuja na Simba mimi imenisurprise sana. Sikuwa nimetarajia kwamba angeweza kuja na Simba. Ni sehemu ya ubunifu, ni sehemu ya ubora wake ambao amefanya, lakini ameendelea kuwa bora kwenye shughuli nzima, kwa sababu unaangalia anapokuwa anaisimamia hiyo anaifanya kwa ubora zaidi. Kwa hiyo nafikiri hakuna ambacho tunaweza tukasema Ahmed tena kwamba hajawahi kufanya kwa maana ya ubora, lakini watu wote kwanza kujiona atafanya nini kwa maana ya mwendelezo wake.
Mwendelezo.
Ameweza kufanikiwa kwenye huo mwendelezo, and I hope atakuwa na mwendelezo mzuri zaidi. Lakini ni one of the talented guys kutoka upande wa media ambao wanaendelea kuifanya tasnia ya wasemaji wa clubs kuwa bora zaidi.
Kwa upande wa timu sasa, kwa namna ulivyoiona timu Doumbia bado sio kipenzi, hajawafurahisha wana Simba.
Unajua mimi natamani kumuona Doumbia tena. Unajua katika kitu, unajua baada ya Simba kufungwa ile mechi ilikuwa ni vigumu sana kuwaelezea watu wa mpira wakakuelewa. Lakini baada ya Yanga kufungwa, nafikiri leo tunaweza tukazungumza kwa kuelewana sana. Na mazungumzo yetu yanaweza pia yakawa ni mepesi sana kueleweka. Kwa nini? Kwa sababu wote wamefungwa. Na unajua kwenye Simba Day au kwenye wiki ya mwananchi, kushinda inaweza ikawa ni priority ya mashabiki, kwa sababu mashabiki mara zote wao wanataka kushinda. Lakini kwa makocha, benchi la ufundi, ni inakuwa ni nafasi nzuri sana ya kuziangalia timu zao Na bahati nzuri sana, mfano Simba, Yanga, nimeona wameleta timu nzuri ambazo zimewa challenge very nice, na ni faida kubwa sana kwa masuala ya kiufundi, lakini inaweza ikawa ni maumivu kwa upande wa mashabiki, kwa sababu mashabiki wangependa wamalize ile pati yao na ushindi, na kama wanataka hiyo, nafikiri wangekuwa wanaalika timu ndogo ndogo. Mfano Yanga wanaalika Taswa, alafu Yanga wanaalika Veterani, ule wanakwenda wanawafunga 7, basi wanafurahia kama wanataka. Lakini kwa maana ya msaada wa ufundi, naona klabu zote zimepata faida kubwa sana. Timu kuzisoma na kuzijua kwa ubora wake 100% kwenye mechi kama ile ni vigumu sana. Kwanza kocha anachezesha vikosi viwili, ndani ya vile vikosi pia bado wanafanya substitutions. Lakini nikiwaangalia Simba, ningependa hii niweke general pamoja na Yanga. Hata nikiwaangalia Yanga kama wakitoa timu ile first 11 kwenye mechi moja, I hope watakuwa na timu nzuri sana, kwa sababu kama wameweza kutengeneza vikosi viwili na vikacheza mechi nzuri kwa maana ya dakika 45 45, hawa ukiwajumlisha kwenye kikosi kimoja unapata timu nzuri sana. My hope kwamba Simba na Yanga wamekuwa na timu nzuri ambazo sasa tunatakiwa kuziona kama zinafanya vizuri kwa maana ya kwamba zicheze, si ndio? Yaani hatuwezi kuziona hizi timu nzuri kama zile. Mfano ukiangalia kuna wingi wa kushoto wa Yanga alicheza nafikiri kipindi cha pili fupi kidogo hivi,
Mwijage alitoka KMC.
Mwijage alinifurahisha sana na nilimuona kama ni mchezaji ambaye kama atapata namba na kuaminiwa na kocha akacheza, maana yake Mwijage atafanya vizuri sana kwa sababu kwa uwezo wake. Lakini wakati anasajiliwa hakuwa mchezaji mwenye makelele na sio mchezaji ambaye mimi nilimtarajia kumuona. Lakini Simba wana Kareso, nafikiri umeiona shughuli yake. Yaani yule kama atapata nafasi ya kucheza, kocha akamwamini na akapata confidence, nafikiri mabeki wanaocheza pembeni wajiandae, kwa sababu ni mtu ambaye sio muoga, alafu mpira kwake mguuni ni ile level ya mchezaji anakimbia na mpira hauangalii, yeye anaangalia kule anapokwenda. Mguu wake ni mwepesi, lakini ana uwezo wa kupiga miguu yote miwili, kwa maana yake anaweza akafeint na kushoto akapiga na kulia, na nimeona akifanya curves zile, ana uwezo wa kupiga crosses. Lakini nimemuona hata kwenye kukaba ni mchezaji anayerudi kusaidia kukaba. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao hatukuwatarajia kabisa, tumewaona kwamba wanaweza wakafanya vizuri. Lakini nilikuwa naangalia wachezaji Yanga, unajua imesajili kwenye striking force zaidi, lakini katika hata hiyo mechi umeona wamefanikiwa kufunga bao moja tu la penalty. Sasa ile unaweza ukajiuliza kwamba kama Yanga walikuwa wamesajili wachezaji wengi wa kushambulia na kufunga, mbona hawajafunga mabao mengi? Si ndio? Wamefunga bao moja. Sasa kwenye football ndio inakuwa hivyo. Maana yake sasa hivi kocha ataanza kuswitch na kujaribu kuangalia kitu ambacho nimekiona kwenye Yanga mimi, inapotokea ile transition ya haraka kutoka upande wao kwenda upande wa pili, nimeona kidogo kama timu ilikuwa inakwenda out of shape. Lakini pia nikaona kitu kingine ambacho nimekitofautisha kwa Yanga na Simba. Simba ukiwaona speed imekuwepo, Yanga speed ilikuwa sio kali sana. Mimi kwangu kwa kipimo hicho niliangalia Simba wamepata nafasi at least ya kucheza mechi tatu za kombe la Kagame. Yanga hawakuwa na hizo mechi nzuri za kufanya za kucheza hivi. Kwa hiyo wanapokuwa wanatoka kwenye mazoezi magumu wanakuwa kidogo wanahitaji kucheza ili kusudi mili iachie. Kwa mimi niliona Yanga kama ilikuwa kama timu kidogo mili yao haijaachia, kwa sababu ukiangalia kwenye pre-season wanatoka kwenye mazoezi mazito na magumu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Yanga wanatakiwa waendelee kukifanya ili kurudi kwenye ile level ya kucheza vizuri zaidi kwa maana ya kasi. Kwa hiyo mimi bado naona kama timu zote zitakuwa nzuri, lakini zinahitaji kucheza, kwa maana zinahitaji muda. Na mechi ya dabi inayokuja pia itatupa majibu ya vitu vingi sana, kwa sababu dabi pia huwa inatengeneza confidence na inaua confidence kwa baadhi ya wachezaji. Inatengeneza hali ya mchezaji kuona sasa mimi naweza nikakifanya hiki, kwa sababu kama umefanya kwenye mechi ya dabi utashindwa kwingine wapi. Kwa hiyo ni mechi nzuri sana kuukaribisha msimu kwa clubs zetu hizi. Na ukiangalia msimu uliopita, baada ya Simba kuwa katika mechi nyingi na Yanga imepoteza, msimu uliopita hawakupoteza.
Ilikuwa ni msimu ambao kama vile wamerudi, na wao wanasema mechi moja walishinda, lakini mwamuzi akawa amewavuruga. Sasa itakuwa ni mechi hii wathibitishe kwenye hilo kwa kuanza msimu. Lakini Yanga wanataka kuonyesha na wenyewe kwamba wanarudi tena, kwa sababu wamelazimika msimu uliopita kusawazisha mechi moja ili kukaa sawa. Sasa hivi wanakwenda kukutana na Simba, ni wakati wa kuthibitisha kwamba wao ni wababe na wataendelea kufanya wanachokitaka kama ambavyo wamekuwa wakikiahidi. Lakini kwa wachezaji, nafikiri itakuwa ni moja ya dabi ina wachezaji wengi sana wageni. Watu hawajasema tu kwamba clubs zetu hizi wamesajili wachezaji wengi sana wageni, na especially Yanga nafikiri ni 11 wanaweza kuwa wamefika karibia kikosi kizima wamesajili, baada nafikiri ya usajili wao kuwa umefeli sana. Sasa hapa huwa kuna bahati nzuri na bahati mbaya. Bahati nzuri wale wachezaji mliowaleta wakiclick positive, lakini kama wale wachezaji wakiwa wameshindwa kufanya vizuri, maana yake mtajikuta mna nafasi tena au mnalazimika tena dirisha dogo kufanya usajili mwingine. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kuliomba kwao Yanga, yale mambo yaende vizuri kwa wale waliowasajili. Kwa Simba wamekuwa na bahati moja, hata msimu huu watu wameshindwa tu kuzungumza. Simba hawaleti wachezaji wanaojulikana sana, kwa sababu wachezaji walioisaidia Simba msimu uliopita especially wageni hawakuwa na majina makubwa sana na hawakuwa gumzo kubwa sana. Hata usajili wa Simba kama uliangalia wakati wanasajili hakukuwa kuna gumzo sana. Mfano ukimwangalia nani,
Basi
Gay, nani alikuwa anamjua sana, lakini amekuwa msaada mkubwa sana, sio kama hizo story zilivyokuwa za kina Mpanzu na watu wengine. Oura halikadhalika, Ture umeona.
Ture.
Kwa hiyo wengi waliosaidia Simba walikuwa ni wachezaji ambao hawana majina sana. Kwa hiyo hata hawa waliokuja sasa hivi wengine ambao hawana majina, kama itakuwa wamelenga na target imekubali, maana bado wanaweza kuwa na msaada mkubwa na bado wakaisaidia klabu bila kuwa na makelele mengi. Nyongeza, usajili wa safari hii umekuwa hauna maneno mengi ya uongo. Hii imenifurahisha sana, na kwa sababu nilikuwa nikiwaambia wakati fulani kwamba wanatudanganya sana, huyu mchezaji patapigika, huyu hatari sana, wanafanya maneno mengi, alafu ikifika football lazima tuiheshimu, ikifika time ya kucheza yule mchezaji hakuna kitu. Kwa unakuta 70% ya wale waliosajiliwa na kusifiwa sana kwenye page za clubs walikuwa hawana kitu, lakini nimeona safari hii clubs including Yanga hawakuwa na kelele tena, na usajili umeona umekuwa professional, na hata mchezaji akifeli sasa hivi hamna msemaji atalaumiwa, si ndio? Kwa sababu tulikuwa hatuna yale makelele ambayo yalikuwa hayana sababu. Kwangu nilikuwa naona unprofessional makelele. Yale anafunga huyo sijui nini nini, ya safari hii yalikuwa hayapo sana. Kwa hiyo usajili sasa hivi maana yake tutautazama kiufundi zaidi na tutaweza kuchambua mambo kiufundi, na inawezekana ambao hawakutangazwa wakawa ndio msaada kuliko wale waliotangazwa. Lakini safari hii nafikiri tumekuwa very professional, na tunasema wakati mwingine wanajidai hawasikii, lakini kumbe wao wanasikia na wanayafanyia kazi.
Sawa, tumalize Jembe na maswali mawili. Swali la kwanza ni la jezi. Tumeona Yanga wamerudi kwenye logo yao ya kijani. Mara zote wamekuwa kama miaka miwili au mitatu nyuma wamekuwa na gold, lakini sasa wamerudi kwenye natural color yao. Lakini la pili, nini mtazamo wako kwenye katiba ya Yanga, kipengele cha kuondolewa kuchaguliwa makamu wa rais, na sasa rais ndio yeye atamteua makamu wake kufanya naye kazi, lakini sio katika muhula huu ambao tayari uchaguzi umeisha, ni muhula unaokuja. Kwa hiyo rais anayekuja yeye ndiye atamteua nani atakuwa makamu wake kufanya naye kazi.
Kwenye ile la jezi nafikiri tuwapongeze Yanga kurudi kwenye logo ya Yanga Afrika na kuiweka logo ya Yanga Afrika kwenye muonekano wa klabu ni heshima kwa klabu, kwa sababu ni lazima kuiheshimu klabu. Hawa waliopo sasa, kila siku nasema uongozi ni dhamana. Leo kiongozi au viongozi waliopo Yanga kuna siku wataondoka. Kwa asiwepo kiongozi aliye Yanga sasa hivi akawa anaamini kwamba yeye atadumu pale milele, haiwezekani kwa sisi binadamu, na wamepita viongozi wengi tu, kwa hiyo lazima ataondoka. Kwa hiyo kuheshimu vitu vya klabu ambavyo vimeanzishwa na watu uliowakuta, kwa kufanya wewe kuwa na hamu ya kugombea, kutaka kuiongoza hiyo klabu, kutaka kuwa pati ya hiyo klabu, maana yake ni jambo zuri sana kuliko kuonyesha dharau. Yanga inajulikana bila kijani na njano bado hujaipata Yanga. Kwa hiyo kama ungesema unachanganya kwenye jezi moja na jezi nyingine, inakuwa lazima tuwe kwenye logo ya klabu. Sasa Yanga ilionekana kama imetoka kabisa kwenye kila kitu.
Ya, ilikuwa nafikiri mimi nilikuwa naiona kama matakwa ya watu, lakini sasa hivi kurudi nafikiri imekuwa jambo zuri sana. Na kwenye jezi kwangu sikuziona jezi za Yanga kama zimekuwa nzuri sana, lakini ukilinganisha na msimu uliopita, safari hii naweza nikasema ni ahueni, sababu msimu uliopita naamini hata Yanga hawajasema, lakini naona kama biashara ya jezi haikuwa nzuri sana, kwa sababu jezi zile zilikuwa kwa kweli kwenye kiwango ambacho wengi walilalamika, lakini msimu huu naona nafuu ipo. Kwa hiyo kurudi kwenye hiyo logo nafikiri ni jambo zuri sana na heshima kwa klabu. Lakini kwenye ile swala la kutaka kubadilisha kwamba rais atakuwa anamchagua mwenyekiti, atakuwa mchagua vice chairman wake, nimeona ni jambo ambalo kwangu mimi, ambao wanaotaka kuja kuwa viongozi kwa maana ya kuwa marais, wanataka kutengeneza kama vile utawala mwingine wa kwao, au unaona ni kama ni uoga wa kutaka mwenyekiti au rais wa timu aheshimiwe kupita kiasi.
Vice wake.
Na wenyewe wamesema mbona TFF wanafanya, mbona FIFA wanafanya, FIFA wanafanya, TFF wanafanya, hizi ni associations, si ndio? Hizi ni federations, si ndio? Hizi sio club. Kwenye klabu inapendeza mwenyekiti, makamu mwenyekiti na mwenyekiti au rais na makamu wake wapigiwe kura wote ili waweze pia kuheshimiana, si ndio? Inapofika kwenye swala la mwenyekiti anaona sio sawa, makamu anaona sawa, hata kama wanavutana kila mmoja akiwa anamheshimu mwenzake. Lakini kama rais kateua mtu, imefika time sasa huyu anamwambia kitu fulani, maanake automatically yeye anakuwa ni bosi wake aliyemteua, si ndio? Kwa hiyo anaweza akamwambia lolote likafanyika. Na hii usio kaleta siku moja pia rais akateua mdogo wake, mwenyekiti akateua shemeji yake, makamu ikawa sasa mwenyekiti au rais wa klabu anaitwa Saleh Ali, makamu mwenyekiti anaitwa Idrisa Saali. Umeshaelewa? Yaani tukateuana mimi na mdogo wangu tukaongoza klabu. Kwa sababu gani? Mdogo wangu atanisikiliza mimi ninavyotaka, ambao ni jambo baya sana. Sijajua kwa nini. Nimeona baadhi ya mashabiki wa Yanga pale nje walikuwa wanalalamika, lakini wanaambiwa warekodiwe na waandishi, hawataki kurekodiwa, kwamba wanaona na wao ni jambo baya, lakini wao ndio wametoka kulipitisha ndani. Na hiki ndio kitu nimekuwa nikikwambia, wanachama wamekuwa hawana nguvu na klabu yao. Kwa nini hawana nguvu? Wanaogopa yule anayesema ukweli ataonekana ni mbaya. Wametengenezewa visinario fulani kwamba ukisema tu watu wanakushambulia, na watu wanakuwa wanaogopa utasemwa matusi. Mtu anayekutukana ni mpumbavu, ni mtu ambaye hawezi kuulizwa ni vitu vyake. Sasa akitukana mtu, kwa sababu mtu mwenye hoja anakuambia kwa hoja, mnajadili, si ndio? Mtu akitukana wewe unampuuzia, unayempuuzia ndio mpumbavu. Unampuuzia kwa sababu unaona huyu sio level ya kuzungumza na mimi. Kwa sababu mtu mwenye hoja, kile nilichokisema mimi sijatukana, angeniambia kwa hoja. Sasa kama hawezi kuniambia kwa hoja, maanake huyu ni mpumbavu, au tumie neno mwenda wazimu. Kwa hiyo ni jambo zuri sana sana kwa wanachama wakawa wa vitu wanahoji. Kwa uwezo kwa na klabu kubwa kama Yanga, atakayeteuliwa kuwa rais au mwenyekiti, yeye ndo anamteua tena makamu mwenyekiti. Hilo ni jambo baya sana. Na Yanga sasa bado wako kwenye hiyo chaos ya kusema, nao waambia kila siku kwamba Yanga kama klabu inaongozwa na kiongozi kutoka kwa mdhamini. Mimi kwangu naliona sio jambo sawa sawa, na nyinyi mnaliona kama jambo sawa sawa. Nikilisema watu wanakasirika, lakini bahati mbaya kwa sababu siwaogopi kukasirika kwao, kwa sababu najua anachokisema ni kitu kizuri na kenye nia njema kwa ajili ya klabu ya Yanga. Na mwisho, kabla hujamaliza Ali, nikukumbushe kwamba uwanja bado haujaanza kujengwa.
Vifusi lakini vipo.
Na nilikwambia, nilikutabiria vifusi vitapelekwa kabla ya uchaguzi, si ndio?
Ndio.
Ilikuwa ni kwamba mambo yatafanyika kabla ya niseme kabla ya nini? Vitu vitafanyika kabla ya uchaguzi. Lakini uchaguzi umeenda, vitu havijafanyika. Na maelezo sasa hivi sio mengi sana. Na ukiwasikia watu wa Yanga wanasema Saleh Jembe anatusakama, siku tukipata uwanja tutamsema sana. Mimi niko tayari kusema sana na kusakamwa sana ili uwanja ujengwe, kwa sababu najua itakuwa faida. Hata mimi kama mwandishi tapata nafasi ya kwenda kuripoti au kuingia kwenye uwanja wa Yanga, sababu sisi, mimi ni kati ya watu ambao nimebahatika kuingia kwenye uwanja wa Yanga, ule uwanja wa zamani wa Kaunda ambao ulikuwa umebaki na wenyewe kama gofu tu, Lakini kama Yanga watajenga uwanja, atapata bahati ya kwenda kwenye uwanja wa Yanga, na mimi naitamani hiyo. Kwa hiyo ni vizuri sasa wakaharakisha wale walisema Wachina wako chini waibuke, na kile kifusi kitokwe pale, uwanja ujengwe. Na kwa sababu rais sasa hivi ameingia, basi ni vizuri sana na muunga mkono mimi rais wa Yanga, kama ahadi yake alivyoitoa kwa wana Yanga aitimize. Na mimi niko